Asifiwe wasikilizaji na watazamaji wa Sauti ya Uponyaji. Sisi tuko huku milimani na kizuri zaidi ni kuhusiana na kongamano ambalo tumeanza nalo toka jana na mpaka muda huu hapa tumeamka, yani watu wamekesha kwa maombi, watu wamepokea uponyaji, kuna waliotabiriwa pia wameyapokea. Muda huu tunaozungumza ni mapema sana, ambapo kuna foleni ya watu wakiwa wanaenda kuchukua maji ya uponaji kama unavyoona hivyo. Naamini kabisa kuna shuhuda nyingi utapata kuzisikia kama unaendelea kututazama vizuri kupitia Sauti ya Uponyaji TV. Kitu kikubwa ambacho unatakiwa kufanya ni kuendelea kutufuatilia ili ujue nini ambacho kinaendelea, lakini vizuri zaidi ni kwamba shuhuda ambazo zinatolewa baada ya watu kupokea uponyaji kutoka kwa mtumishi wa Mungu Nabii Joshua. Mimi naitwa Diana Rose, naomba endelea kukaa na sisi uone shuhuda na kufuatilia yale yanayoendelea kwenye ukombozi wa familia. Maji wa Sauti ya Uponyaji, kama nilivyowaambia mwanzoni kwamba tuko hapa na watu ambao tayari wamepokea uponyaji siku ya jana kwenye kongamano kubwa kabisa la kukomboa familia, lakini pia nikakwambia kuna watu wamejipanga kwenye mistari kwa ajili ya kwenda kuchukua maji ya uponyaji. Hapa niko na baba yangu, nimependa kitu kimoja kutoka kwake. Baba ameenda age, lakini uzuri ni kwamba amepiga suti yake kali kabisa. Tuanze na suti baba, habari yako?
Sema.
Mzima kabisa.
Na mzima.
Baba, hii suti ni ile ya ndoa au ni suti ya kongamano?
Hii ni ya kongamano.
Kabisa, umevaa kwa ajili ya kongamano. Hebu tuwaambie watu unaitwa nani, unatokea wapi?
Mimi naitwa Zenobi Kapulula, nimetoka Kibindu.
Kibindu.
Baada ya kuwa nimesikia matangazo haya ambayo yalikuwa yanatoka, nilijitahidi nikasema bora nikalala njaa au nikatembea bila kula, ila nauli niwe nimepata, lakini nilijitahidi mpaka nikapata nauli, nikawa nimeondoka siku ya Alhamisi, tukalala njiani, Ijumaa ndio nimefika hapa.
Safari ya masaa kuja kumwona Nabii Joshua huku mlimani.
E, kwa maana mateso yamezidi, wachawi yani wameshatuandama mno. Kwanza ingelikuwa kuna uwezekano kwa Mungu, yani kila mchawi angekufa, wabaki walio wazima tu. Kwa maana wachawi wanarudisha maendeleo nyuma.
Wachawi. Eh?
Yani mpaka nimeisha hasi na mji, kwa maana nyumbani hasa mimi ni Mpanda Katavi, lakini nimesha hasi mji kwa ajili ya wachawi, nikasema niepuke kidogo.
Eh?
Sasa nakuja huku nako vile vile nawakuta, sasa nitakimbilia wapi? Bora nikimbilie kwa baba ataniokoa.
Okay. Wachawi, ujumbe wenu mmeusikia, lakini baba ametoka Katavi, amekimbia, amekuja kuhamia huku sehemu nyingine, mmemfata, ila kwa sababu umefika kwa nabii, unaamini kabisa wachawi wameshindwa?
Tena wataungua na moto tu.
Umeasi mji wako, ulikuwa unaishi na nani kwenye mji wako Katavi?
Ni nyumbani tu kwa mke wangu na familia ndiko iko. Hapa nina kijana mmoja tu ambaye na yeye ndiye aliyonifuata.
Okay. Kwa hiyo nyumbani umeacha mke na watoto, huku umekuja na kijana mmoja. Shida haswa ni nini ilikuwa inakusumbua baba, labda matatizo ambayo umekutana nayo mpaka ukaondoka?
Nikisema kwamba ngoja nihadithie tunayo tukakesha, kwa maana mateso niliyoyapata mpaka ilifika na mchawi mmoja nikambangua makofi.
Eh?
Sasa nilivyotoka huko ningekuwa kule angesema ni mimi ndio nimemuua, kumbe nilivyotoka kuja kumaliza mwezi mmoja akaenda tena kuvamia kwa Msukuma. Msukuma akasema ulikuwa unamchezea mfipa mwenzio, ngoja nikutoe. Akamtoa, wamesha mzika
Mchawi.
Ningekuwa kule wangesema kwamba ni mimi nimemuua.
Uko na maji ya uponyaji, unaweza ukawashuhudia nini watu ambao wanatutazama sasa hivi kupitia Sauti ya Uponyaji?
Au wanaonitazama sasa hivi kwa maji ya uponyaji waje wachukue, kwa maana wanasema ni kwamba familia. Kwa hiyo nadhani familia itakaa kiusalama. Ndio.
Watoto wako, familia yote umeiacha salama, haina shida yoyote, au shida imekuwa kubwa ndio maana umekuja pia kuwakomboa?
Nimekuja vile vile na kuwakomboa, kwa maana kule tuliko hakuaminiki.
Okay. Unaweza kuja tena kwenye makongamano mengine ambayo yataitwa na baba?
Nikiwepo nitafika tu.
Okay. Asante sana baba.
Na hivi nilikuwa nasema kwamba kipindi wakati nitasema kwamba ngoja niende nyumbani, naweza nikaja nikalala hapa asubuhi ndio nikaenda kukata tiketi niwe naenda hivyo hivyo.
E, utoke na uponyaji. Asante sana baba.
Shukuru.
Haya, unayetutazama, baba huyo ametoka kutuambia kuhusiana na wachawi. Imagine unamjua mchawi mpaka unampiga bao kabisa. Wachawi acheni jamani, baba nabii yuko kwa ajili ya kuwateketeza, na baba ametushuhudia kwamba wachawi wameenda kuteketezwa baada ya kuchukua maji ya uponyaji. Asante sana baba. Na unaendelea kututazama na kutufuatilia, tuko na mrembo kabisa hapa. Nilisema kwenye kongamano hili tumepata GMZ, tumepata vijana wengi, lakini tumepata wamama pamoja na wababa. Niko na binti mrembo kabisa huyu, unaitwa nani?
Naitwa Evenet Juma.
Evenet Juma, karibu sana. Hebu tuambie una shuhuda gani ya kutushuhudia watu baada ya kuja huku kwa Nabii Mlimani?
Shuhuda yangu ndo mara yangu ya kwanza kufika hapa. Lakini baada ya kuja jana nilikuja najisikia vibaya, tumbo linauma. Lakini baada ya kufika kwenye mahubiri ya Nabii Joshua nimepona, najisikia amani kwa sasa, na hata kabla sijatumia maji haya naamini nimepona.
Amina sana. Kwa hiyo ulikuja ukiwa unaumwa tumbo toka ulipotoka au umekuja ukiwa unaumwa tumbo kuanzia huko?
Tumbo limekuwa linanisumbua ndani ya miaka 3. Nahangaika na kupata mtoto bila mafanikio. Ndo nikawa nasikiliza redio, ndo nikasikia nikasema na mimi lazima niende huko, najua nitaenda kupata uponyaji. Ndo nikaa nimekuja jana.
Binti mdogo kabisa, lakini una haki ya kupata mtoto kwa sababu binti ushautoka, umekuwa msichana, umesumbuka, umeamini jana umepona.
Ndiyo.
Umekomboa kizazi chako.
Ndiyo.
Maji uko nayo hapo, una nini cha kuambia watu?
Cha kuambia watu, naambia waje na wenyewe wakapate uponyaji, wanaoteseka, wanaopata shida kama nilizokuwa napata mimi.
Leo ni mwezi wa pili tarehe 8. Tutakuja kushuhudia tena mwezi wa pili mwakani ukiwa na mtoto.
Amina.
Amina, asante sana. Mrembo huyu hapo umemsikia, anahitaji mtoto, na jana kweli ibada ilikuwa nzuri, watu wenye shida walikuwa wakiombewa, waliokuwa wanateseka kwenye ndoa zao pia wameombewa. Mimi kama nilivyokuambia, bado tunaendelea kukugaia shuhuda. Endelea kukaa na sisi hapo, fuatilia Sauti ya Uponyaji. Nina tabasamu, nina furaha kubwa kwa sababu najua watu wamepata ukombozi. Wakati tunatangaza redioni Nunu FM 105.1, tuliwaambia kwamba mje na majaba, njoeni na madumu, njoeni na kila namna ya chombo, ubebe maji ya uponyaji kukomboa familia. Baba niko naye hapa, amebeba dumu ambalo mimi kulibeba siwezi. Baba, habari yako?
Nzuri sana.
Uko salama kabisa?
Niko na amani kabisa.
Naona tabasamu kubwa baba, nini ambacho kinakufurahisha?
Mi nimefurahi kwa sababu mimi nilianza kusikia habari ya Nunu na nikawa hata nikisikiliza nachukua blanketi nafunika hiyo hapo kitandani, kama nimeenda kwa kazi nakuja nakuta upako hapo
kabisa kupitia Nunu FM.
Nunu, ya.
Unaitwa nani baba, unatokea wapi?
Mimi naitwa Jonathan Kioko, natokea sehemu za Handeni.
Handeni.
Mashambani.
Handeni Tanga hiyo?
Yeah. Tanga.
Ngoma Tanga hiyo.
Yeah.
Tanga wanasema kuna mambo mambo hivi ya wachawi wachawi, ni kweli?
Kwa wale ambao wanasema sijui, mi sijai kusema nimerogwa, ila uchawi upo.
Okay.
Kwa wale ambao wanashiriki, lakini mi sijui na siaminagi kama kuna uchawi.
Okay, lakini umefunga safari kutoka huko mpaka huku, una nini haswa ambacho kimekuvutia mpaka umekuja huku? Kukomboa familia sawa, lakini labda kuna matatizo katika yale yote yamekuwa yakizungumzwa, ndoa, talaka, vifo, umaskini. Nini haswa kimekuwa kikisumbua wewe na familia yako?
Kilichokuwa kikinisumbua sana katika na familia, mimi familia yangu imekuwa ikivurugika kila wakati. Tukishaweka mipango na my wife, inakuwa ni shida problem tu, mara anakimbia hivi hivi, familia inaharibika.
Okay.
Yeah.
Lakini kwa maombi ya jana unaamini familia imekombolewa?
Naamini itakuwa vizuri na tutakuwa pamoja tena katika ujenzi wa familia.
Umekuja peke yako?
Mi nilikuja peke yangu.
Na ndio maana umebeba hili dumu kwa ajili ya familia.
Ndio, hata watu wengine.
Maana yake umebeba dumu sio la familia, ni la ukoo.
Na ukoo na hata wengine nafikiria naweza nikawasaidia majirani hapo.
Asante sana. Kwa anayekusikiliza kupitia Nunu FM na anayekutazama kupitia Sauti ya Uponyaji, unamwambia nini kuhusiana na maji ya uponyaji?
Ninachoweza kumwambia, naweza kumkaribisha kwa Nunu FM.
FM.
Aweze kusikiliza redio, atapata mambo mengi mazuri.
Asante sana.
Ndio.
Haya, umemsikia baba yuko na dumu lake kama unavyolitazama hapo, dumu kubwa kabisa la maji. Yeye amesema hajabeba kwa ajili ya familia, amebeba kwa ajili ya ukoo. Yoyote atakayepita kwenye njia yake atamwagia maji ya uponyaji. Niko na mama, tuzungumze naye. Mama, habari yako?
Nzuri.
Jana tulizungumza kidogo kuhusiana na maisha yako na ukasema una uhakika kabisa umepona. Leo umebeba maji haya hapa kwenye kidumu. Haya maji yanatosha?
Yanatosha.
Unaitwa nani? Unatokea wapi?
Naitwa Juliana Daudi, natokea Mfuru.
Haya maji umesema yanatosha kabisa?
Yanatosha.
Umebeba kwa ajili ya nani?
Kwa ajili yangu na familia na watoto wangu.
Unaweza kumwambia anayetutazama sasa hivi haya maji yanaweza kusaidia nini?
Haya maji yanaponya ugonjwa wa kichaa, magonjwa ya kila aina, sukari, kansa, kila aina ya magonjwa na unakwepo hapa unapona ukitumia haya maji. Tuje kwa Nabii Joshua, tuje tuchukue maji ya uponyaji, tunapona.
Asante sana. Mimi sina kingine cha ziada kukwambia kuhusiana na yeye, kwa sababu jana umemsikia vizuri kabisa, na inawezekana pia utaendelea kumsikia shuhuda kubwa aliyokuwa nayo. Amepata kichaa kwa muda mrefu, lakini amepona. Nimesema hivi, tuendelee kutazama na tujue mengi. Kama bado uko nyumbani mpaka sasa hivi na una nafasi ya kuja hapa mlimani kwa Nabii Joshua, njoo, kwa sababu hujachelewa. Muda uko mwingi sana, uje uzungumze naye, uje ubebe maji ya uponyaji, uje kukomboa familia yako. Mama yangu kwanza ana yebo yebo kichwani imenyooka. Mama, habari yako?
Salama, habari ya kwako?
Salama kabisa, hongera, umependeza.
Asante.
Nimeona tabasamu la sura yako nikaamini kabisa kuna uponyaji umeupokea wewe.
Amina.
Niambie, unaitwa nani, unatokea wapi?
Mimi naitwa Ana kutoka Turiani. Nimekuja tokea juzi, nimelala hapa kwa Nabii Joshua na hadi leo niko hapa.
Ana, umeamua kuja na dumu kubwa kabisa. Kwa nini? Kwa ajili ya familia yako peke yako au umeamua kubeba kwa sababu una mambo mengi ambayo yamesimama na familia yako?
Na mambo mengi yamesimama na familia yangu. Nimekuja kuchukua maji haya kwa sababu ya kukomboa familia na magonjwa na pia mashambani. Nachanganya kwenye mbegu naenda kupanda mashambani kwangu na mwaga maji kwenye mashamba yangu ili niweze kupata mavuno kwa sababu nimesikia redioni kupitia Nabii Joshua maji yanasaidia sana.
Okay. Ulikuwa na tatizo lolote ambalo lilikuwa linakusumbua ambalo unaamini kabisa jana limepona?
Ndiyo. Na tatizo la kifamilia. Na ndugu yangu anakunywa pombe. Ni mlevi, mgomvi, mwizi. Nilishatoa ushuhuda baada ya kusikiza redio nikiwa shamba huko. Nikasikiza redio vizuri, baadaye nikaenda nyumbani nikahadisia familia na huko huko shamba nikaota kwamba nimepandisha mlimani. Huku sikufahamu, ni mara yangu ya kwanza. Lakini nimeota nimepandisha mlimani. Mlimani sikujui, lakini kuna mlima huo una jabali. Jabali limebomolewa. Lina mlango. Huo mlango nikaelekezwa pale ndio kanisani. Sasa kwa sababu nilikuwa na ile shauku, sidhani ndo maana nimeota, kwa sababu nina shauku ya kwenda mlimani.
Ndio.
Sielewi. Lakini bado nikapata nguvu tokea wiki mbili zilizopita. Nikapiga simu mkanipokelea. Nikasema nitakuja mlimani na changamoto ya ndugu yangu. Ni mlevi, mwizi, mgomvi, anashika mapanga. Ina maana kwenye familia akashindikana. Kapeleka kwenye kifungo miezi 3. Kifungo cha hukumu ya miezi 3, lakini bado kurudi changamoto ni ile ile. Akafungwa kifungo cha nje, changamoto ya wizi na kushika mapanga. Changamoto ni ile ile. Nikaona sina pa kukimbilia tena. Nije kwa Nabii Joshua, hili tatizo na imani litaisha. Kwa sababu pa kukimbilia sasa nimefeli.
Ndio. Kwa sasa unaamini tatizo limeisha?
Kwa sasa naamini tatizo limeisha, na mimi mwenyewe na changamoto ya vidonda vya tumbo muda mwingi. Kwa hiyo vyote nimekuja kukabidhi kwa Nabii Joshua. Naamini matatizo yangu haya yatakuisha.
Anayekutazama unaweza kumwambia nini mama, baada ya uponyaji wote, baada ya imani nzito uliokuwa nayo na baada ya wewe kuja kuchukua maji hapa na kuombea familia yako?
Namwambia aje kwa Nabii Joshua, matatizo yote atapona, kwa sababu kwa imani. Mimi nilivyosikiza redio sikushauriwa na mtu yoyote. Nimejiongoza mwenyewe, na hapo nikaambia baadhi ya familia nikawaelekeza nao wakanifuata. Nimekuja na familia yangu watu 6. Wamama wanaojitambua ni 4 na watoto 2. Nimekuja nao kwa Nabii Joshua wote tupate uponyaji.
Asante sana. Mama huyu ameona asije peke yake, amekuja na familia yake, amekuja na watoto wawili, amekuja na wamama wengine, jumla wanne. Wewe ulioko nyumbani unasubiri nini? Njoo uweze kukombolewa, njoo, kila kitu kinatibika. Nimependa amechukua yale maji na anaenda kuweka kwenye mashamba ili mazao yaote apate kuvuna. Tunaendelea na ushuhuda hapa hapa mlimani kwa Nabii Joshua na shuhuda, watu wakiwa wako kwenye foleni ya kwenda kuchukua maji ya uponyaji. Kila mtu amebeba chombo chake, waliobeba ndoo, kuna waliobeba madumu, kuna waliobeba makopo tu, mradi waweke maji ya uponyaji. Niko na baba yangu hapa. Kitu ambacho usichokijua ni kwamba kongamano hili limebeba wababa wengi na wamama wengi na vijana wengi wamejitokeza. Baba, Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Habari za uzima?
Habari nzuri sana.
Unaitwa nani? Unatokea wapi?
Naitwa Jackson Innocent Sugwejo. Natokea wilaya ya Chalinze, mkoa wa Pwani.
Mkoa wa Pwani.
Ndio.
Hebu tuambie, jana kulikuwa kuna kongamano la familia, umekesha na sisi hapa. Nini haswa kilikusukuma?
Kilichonisukuma bwana, nimemfuatilia mtumishi wa Mungu kwenye redio. Sasa kwa sababu nilikuwa na shida mbalimbali, kwa hiyo ikanipelekea mimi kufika hapa. Na nimefika hapa toka siku ya Ijumaa. Kwa hiyo ni kama siku yangu ya tatu.
Okay.
Lakini kusema ukweli hapa madhabahu haya yana uponyaji sio wa kawaida. Kabisa kabisa.
Nini haswa ambacho kilikuwa kikikusumbua, kikikutesa? Ni nini kwenye familia au wewe mwenyewe ulikuwa unasumbuliwa na jambo?
Mimi bwana, kilikuwa kinasumbua zaidi zaidi magonjwa afu shida za kimaisha. Kabisa kabisa.
Umasikini.
Umasikini na magonjwa pia.
Okay.
Ndio.
Baada ya kusikia radio kuhusiana na huduma anayotoa Nabii Joshua, kilichokusukuma haswa kuja ni nini? Ni hizo shida au kuna mtu ndo ambaye alikuwa anakuambia bwana nenda? Maana unaweza kusikia na usije pia.
Nimefuatilia ushuhuda. Nimesikia ushuhuda mwenyewe kwa masikio yangu mwenyewe. Watu wanaponywa HIV, kansa. Kwa hiyo na mimi kwa sababu ndani ya magonjwa na mimi nilikuwa ni mmoja wapo. Kwa hiyo nikasema na mimi ngoja niende nikachukue tu chapo.
Ugonjwa gani ilikuwa linakusumbua sana sana?
HIV.
HIV.
Ndio.
Tangu umekuja umeshaenda kupata majibu au ukienda ndo unaenda kupata majibu?
Nikitoka hapa napita zahanati kabisa.
Ukitoka hapa unapita zahanati kwa kutumia maji ya uponyaji.
Ndio, ndio.
Umejikuta ukiwa na ugonjwa huo kwa muda gani?
Miaka 5.
Miaka 5. Familia imekutenga?
Ndio, ndio, nimeshanitenga. Nimetenga sababu ugonjwa huo.
Uko peke yako?
Uko peke yangu.
Unapokaa nyumbani unakaa na nani?
Nakaa na mke wangu.
Lakini yeye hajakutenga?
Hajanitenga yeye bado.
Naye ana tatizo kama lako?
Yeye hana tatizo, mimi ndio na tatizo.
Kabisa. Unaamini kwamba haya maji yataenda kukomboa familia yako na kukuponya kabisa huo ugonjwa?
Haya maji yataniponya kwa sababu kama mke wangu nimeshinia miaka 5, hana mimi ninao na nimekuja naye leo. Ili sasa kwa sababu nikikombolewa tu basi maisha yatakuwa safi.
Umekuja naye mke wako?
Nimekuja naye ndio.
Yuko maeneo haya?
Yuko hapa.
Mke wake yuko wapi jamani?
Amebakia kule.
Ah, amebaki kule juu. Tutazungumza naye. Mimi naamini kama wewe una imani basi umepona.
Mimi nishapona kwanza sasa.
Kabisa kabisa. Anayekusikiliza unamwambia nini? Mwenye shida, magonjwa makubwa unamwambia nini?
Kwa kweli ni sita saizi namwambia asihangaike kama tatizo lolote lile. Aje kwa Nabii Joshua. Shida itaisha.
Kabisa.
Kabisa kabisa.
Ulichokuwa unakisikia mwanzoni kwenye mwili wako na sasa hivi kuna utofauti?
Ya kwanza ni mwepesi.
Eh?
Mwepesi.
Kabisa.
Je, nimekuja kuamini kama mazoea natenda. Siku nasikia taarifa za kongamano nilikuwa sina hata 200 mfukoni. Lakini nikapiga simu wakaniombea na ndani ya siku nikawa nimeshapata shilingi 50,000.
Kabisa.
Kabisa kabisa. Ndio.
Siku hiyo hiyo.
Siku hiyo hiyo
ukapata pesa ya kuja kwenye kongamano.
Kabisa kabisa.
Sawa, mimi najua leo ni tarehe 8 ya mwezi wa pili. Utarudi hapa kutoa ushuhuda kwamba umepona kabisa.
Na bado nipo kwa sababu natarajia kujiunga na darasa ya vipawa.
Tuko na wewe siku 21.
Ndio. Ndio.
Ukitoka hapa lakini unaenda alafu unaendelea na
Naenda alafu narudi kidogo.
Asante sana. Sijui niseme nini, nina furaha kwa sababu yeye anaamini amepona na kupitia maji ya uponyaji kabisa lazima apone. Amesema hajaja peke yake, amekuja na mke wake, ana magonjwa makubwa. Wewe uko nyumbani unatutazama, una ugonjwa, kwa nini mpaka sasa hivi uko nyumbani? Mi naomba niseme tumwache aendelee na kupata huduma, lakini tunaendelea kufata shuhuda zingine kuhusiana na haya haya mambo ya kidunia, umasikini, talaka, magonjwa, ulevi, vyote vinaisha kwa Nabii Joshua.
Hapa tuko na mama yetu hapa, naye yupo kwa ajili ya kukomboa familia. Tuko naye toka jana, mimi nimemuona, lakini yeye anaweza kutuambia pia amefika lini. Mama, habari yako?
Salama, habari za sasa?
Salama kabisa mama. Unaitwa nani? Umetokea wapi?
Naitwa Mariamu Edi Sefu, nimetokea Mzumbe.
Umetokea Mzumbe. Uko hapa toka lini mama?
Toka jana usiku.
Usiku. Mama, hebu tuambie nini ambacho kimekuleta huku haswa na nini ambacho umekipata?
Kimenileta kuwakomboa watoto wangu pamoja na malazi. Magonjwa ndio yaliyonileta huku.
Magonjwa ya watoto?
Watoto, mimi mwenyewe. Magonjwa yaishi. Magonjwa mengine hata nakunywa dawa siponi. Kaamua bora nije huku kwa nabii ili nipate uponyaji kuwa na Yesu. Ndio maana nimekuja huku.
Umekuja peke yako? Umekuja na familia?
Nimekuja na huyo
Umekuja na mjukuu.
Ila familia nimeandika majina kwa sababu hawapo, wako Dar es Salaam. Nimekuja na karatasi yao.
Lakini tangu ulivyokuja na baada ya maombezi unaona kuna mabadiliko yoyote?
Mabadiliko hayo kwamba ni roho yangu inanipa, inasema nimeshakombolewa watoto wako. Nimeshakombolewa watoto wako. Yaani leo ndio inavyonipa hivyo kwenye moyo wangu ninavyofikiria mimi. Na hata nilikuwa na pressure hii, naona leo niko nafuu. Hainisumbui sana.
Okay.
Kama muda niliokuja jana. Kwa sababu nilikuwa nataka kulipanda mlima pale, je huko nilikuwa nashindwa, lakini sasa naona niko vizuri
kabisa. Vipi haya maji unaenda kuyatumiaje?
Maji haya naenda kunywa, mengine naoga, mengine nayamwaga shambani, mengine nayamwagia ndani ya nyumba yangu.
Ndio.
Na watoto kidogo nawapa wanaogaoga wengine. Na wengine nayahifadhi.
Okay.
Kidogo kukiwa na mgonjwa nampelekea.
Kwa anaye kutazama sasa hivi na anayekusikiliza kupitia Nunu FM, unaweza kumwambia nini?
Na mimi namwambia kwamba nabii yetu tunamshukuru kwa kutupatia huduma nzuri. Mungu ambariki, amzidishie nguvu na aendelee tena kutusaidia sisi.
Asante sana mama. Hana maneno mengi, alikuwa na pressure kupanda mlima ilikuwa ni changamoto, lakini leo anakwambia ana unafuu kidogo, anaona kabisa mabadiliko. Watoto wake wanaumwa magonjwa ya hapa na pale, lakini pia nao anasema wanaenda kupona. Maji anayatumia vizuri kabisa. Acha tuendelee kuzungumza na wengine. Mtu amekuwa na nafasi yake, kila mtu amekuwa na furaha namna yake, kila mtu ameamua kutafuta sehemu yake ya kukaa. Nimekaa kule wakati nazungumza na watu, nikamwona binti mrembo ameamua ajiwekee kiroba chake chini, anyooshe miguu. Kasema ngoja tumfuate tumuulize kulikoni. Habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Roda Lucas.
Unatokea wapi Roda?
Kilosa.
Kilosa. Umeona ukae kabisa chini ni nini? Bado unaumwa au umeona upumzike maji yachukuliwe?
Siumwi, nimeamua kuja kuchukua maji na hapa nimefika mahali hapa. Nimeona huduma nzuri, kuna changamoto kidogo ya tatizo nilikuja hapa naumwa. Lakini namshukuru Mungu nimepokea uponyaji.
Ulikuwa na tatizo gani kama wanaotusikiliza na kututazama wasikie nao, inawezekana nao wana tatizo hilo hilo?
Nilikuwa na changamoto, tumbo lilikuwa linasumbua sana na wengi walikuwa wananiona nyumbani nilikuwa nasumbua mapepo, nilikuwa naanguka. Lakini nimefika hapa hali sioni tena
kabisa. Kwa muda gani umekuwa ukisumbuliwa na mapepo na tumbo kukuuma?
Nilikuwa kama nina mwezi mmoja tu. Nilikuwa linaniuma.
Umekuja na nani huko? Peke yako? Umekuja na familia?
Nimekuja na mume wangu na mtoto wangu mmoja.
Mume wako yuko wapi?
Yep.
Baba analinda familia. Nakuja kwako. Jamani, baba analinda familia, yuko kama bodyguard. Nikasema vipi? Unakuja na mlinzi ndugu yangu Roda. Habari yako baba?
Salama, habari.
Salama kabisa. Unajisikiaje kuwa eneo hili?
Najisikia huru kabisa yani.
Kabisa kabisa.
Maana jana nilivyomuona mke wangu alivyokuja kulingana na huko nyumbani alivyokuwa anasumbuliwa na mapepo, kasema ngoja niwapeleke kwa baba yetu Nabii Joshua.
Ndio.
Na tulivyofika jana pale akahudumiwa. Na alipotoka kule akaniambia kwamba nimejisikia vizuri, tumboni kulikuwa kunauma, lakini sasa hivi maumivu hayamna.
Anayetusikiliza na kututazama, unaweza ukamwambia wewe unaitwa nani, unatokea wapi, mtoto wenu anaitwa nani?
Mimi kwa majina mimi naitwa Gerard Mashishanga. Na mke wangu ni Roda Lucas. Mtoto wetu ni Jennifer.
Mmekuja hapa tangu lini?
Jana.
Jana. Unaamini kabisa tatizo limeisha?
Yaani naamini kabisa itakuwa limeisha, maana ndoto zangu ndivyo ilivyokuwa. Yaani hapa naamini sana mimi Mungu kanisaidia sana kupitia Nabii Joshua na mpaka nimepata mwanamke huyu nikiwa nakuja hapa.
Kabisa, ulikuja single umepata na mke. Nilikuwa nawaambia watu mimi, jamani, njoeni kwa Nabii Joshua, mnakuja single mnaondoka na wife. Ilikuwaje? Hebu tushuhudie.
Kwa kweli yani mimi katika maisha yangu nimepata shida sana. Nina mtoto wangu mwingine nyumbani huko wa kiume. Mke wangu wa kwanza alifariki, nikaachiwa mtoto akiwa na umri wa mwaka mmoja na nusu. Kwa hiyo nikawa napitia changamoto nikiwa nakuja hapa kwa Nabii Joshua, nakuja naandika maombi yangu ambayo nayohitaji Mungu anitendee. Na mwisho wa siku nikawa yanaenda yanatimia moja moja. Nilikuwa na maisha magumu. Mwisho wa siku nikajenga nyumba ya vyumba viwili. Mwisho wa siku nikaja tena nikaomba maombi nipate mwanamke, na mke nimepata. Alafu nikaja tena nikaomba maombi kwamba nipate mtoto, na mtoto nimepata yule pale.
Yaani kutoka kutokuwa na nyumba, umeomba maombi upate nyumba, umepata. Umeomba upate mke, umepata beautiful Rhoda tunamuona hapo. Na mtoto umejaliwa mwingine.
Na usafiri nimepata pikipiki.
Na pikipiki unayo? Ah, we Mungu anakupendelea wewe.
Si.
Ah, we Mungu umempa nini?
Kweli, kweli Mungu ndio maana nimeamua ili niwe namleta hapa mpaka akae vizuri kama nilivyowekwa vizuri mimi.
Ndio.
Naamini na mke wangu atakuwa vizuri, na hayo mapepo yanao, maana kuna muda huwa yanalipuka tu nyumbani pale, yanasema kwamba tumetumwa kwa ajili ya kumfunga asizae. Lakini sasa nikasema kwamba mi nampeleka kule na atazaa kama alivyowezeshwa mara ya kwanza, nikatuma maombi tukapata mtoto Hawezi kutawala tena katika maisha yetu.
kabisa. Amina. Anayekutazama unaweza ukamwambia nini kuhusiana na haya yote uliyofanyiwa?
Kwa kweli mi nawasihi tu waache na maneno ambayo yasiyokuwa na faida kwao, maana watu wengi tunahitaji msaada wa Mungu. Kama unahitaji kitu, naomba ufike mahali hapa kwa mtumishi Nabii Joshua. Nabii Joshua anasaidia watu, Mungu anamtumia sana. Na sisi wenyewe tunajionea kwa macho, na sio ushuhuda wa uongo. Ni kweli ambao tunayopitia. Hata jamii ambayo inayonizunguka kule nyumbani wanalitambua mpaka wanashangaa huyu amepitia wapi mpaka amefikia hatua hii, wakati alikuwa na hali mbaya ambayo isiyokuwa na matumaini ya kufufuka tena.
Sasa nikuulize swali la kizushi tu, hujaomba kupata gari kwenye maombi haya kweli wewe?
Hilo lipo kabisa, na ndoto Mungu kashanionyesha kwamba nitakuja kumiliki gari kabisa.
kabisa Tukija kwenye kongamano lingine unakuja na gari.
Nakuja vizuri. Naamini kabisa.
Mimi nisemeje jamani, nasikia raha kwa sababu umeomba nyumba umepewa, umeomba mke umepata, umeomba mtoto umepata, usafiri juu. Roda, shoga yangu hongera.
Asante.
Sema asante.
Asante.
Umepona, una nini cha kuambia wanaokutazama?
Wananitazama na washauri waje hapa kwa Nabii Joshua ili wapate uponyaji.
Amina. Umepona kabisa.
Mimi nimepona kabisa.
Asante sana. Mimi naona donge mwenzenu Baba Joshua, na mimi basi mpate gari. Vyote vinawezekana ukiwa na imani, vyote vinawezekana ukimwamini Mungu, na vyote vinawezekana ukija mlimani kwa Nabii Joshua. Sasa ukiendelea kukaa huko unasikiliza maneno ya watu, unaachwa, wanasema unapitwa na gari la mshahara. Mimi sitaki kupitwa, ndio maana niko hapa naendelea kuzungumza na wewe. Naitwa Diana Rose kutoka Nunu FM. Naitwa nani, umetokea wapi?
Teresia Andrea Mjumbe, nimetokea Tanga.
Teresia Andrea kutokea Tanga. Nini haswa mama kimesababisha mpaka umekuja huku?
Mimi hapa nilikuja mara ya kwanza nilikuwa nimeparalyze. Nilikuwa nimefena macho, nilikuwa kipofu. Kama unavyoniona. Lakini nilipokuja hapa uwezo wa Mungu nikapona kwa hapo hapo na kutembea. Na nikatoa ushuhuda siku hiyo hiyo, na leo tena nataka nitoe ushuhuda kwamba Mungu anaweza, sio kaenda kwa waganga wa kienyeji. Na mpaka sasa hivi ndugu wangu walinitenga waje kuja huko.
Ndugu alikutenga kwa sababu umekuja
wote, hata baba na mama na watoto wangu wote. Nataka mpaka sasa hivi ninavyokuambia.
Mpaka muda huu.
Niko peke yangu, nakuwa na Yesu tu peke yangu.
Yaani ulipata stroke, ukawa kipofu.
Nikawa kipofu, wakunibeba hakuna. Wakanambia twende kwa mganga, kama nataka twende kwa mganga, naenda kanisani kwako sisi tukutane. Kama mtaki niacheni, nitasaidiwa na Mungu mwenyewe. Ndio kama ni hivyo, nibaki na mkono nipona, lakini baki kidogo, lakini nimepona, natembea.
Na unakaa mwenyewe?
Nakaa mwenyewe.
Anayetusikiliza sasa hivi naamini anashangaa imekuwaje, ulipata stroke, ulikujaje kanisani?
Nilikuja, nilienda kwenye stendi nikapakiwa na mtu DS.
Sina hata hela. Na nikasaidiwa kama nilivyoomba mimi mwenyewe kwa imani yangu. Nipate mtu anisaidie nipeleke kwenye ndugu yangu amenikataa, basi mimi sitakufa, nitasaidiwa.
Ulipata stroke kwa muda gani?
Nimekaa miaka 5 Ndani, wananyanyasa tu hapo.
ukiwa na stroke.
Mimi nikamwambia nipelekeni kanisani, hawataki.
Na tangu umepona una muda gani?
Sasa hivi ni miaka kama 10 sasa.
Tangu umepona stroke. Umekuja kwa ajili ya kukomboa familia yako kwa sababu imekutelekeza.
Kwa ajili imenitelekeza, nimekuja kukomboa familia imenitelekeza, hata kunithamini, wafanya kunitukana, mchizi wewe, mjinga, unaimba imba unakuwa kwa Yesu kama umechanganyikiwa.
Ndio wanavyokuambia.
Mtoto mwenyewe niozaa mwenyewe.
Mtoto wako mwenyewe?
Watoto wangu wote wa kiume tu nimezaa.
Una watoto wangapi mama?
Watoto 6.
Wote wa kiume.
Ila mmoja tu ndo anasoma sasa hivi huko. Nilipokuwa nimepata prize, Kikwete alikuwa anakuja pale kuja kunisaidia, alikuwa amesema akashinda. Ndo anasoma chuo sasa hivi anamalizia hata kuwa mwalimu mkuu wa sekondari.
Na huyo ndo kidogo anakuangalia.
Ndo ananiangalia, hata alikuwepo, alikuja kuniangalia alipofunga shule, ndio hivi kaenda mwezi wa pili.
Sasa unawaambia nini ambao wanakutazama, ambao familia zao zimewatelekeza, ambao wamekata tamaa?
Anasomea hapo SUA. Naambia usikate tamaa, mkumbuke tu Bwana, kwa maana Bwana hawezi kukutelekeza, ndio aliyekutoa kutoka tumboni mwa mama yako.
Kabisa.
Na ulivyokuwa kapata mimba hajajua nitazaa binadamu, akazaa nitanyoka, akila kazaa binadamu ndio wewe. Mpende Mungu wako tu basi.
Anayekusikiza kupitia Nunu FM una nini pia kumwambia kuhusiana na kongamano la jana na haya yanayoendelea?
Kongamano nilivyokuja nalo hapa nilikuwa na changamoto moja, miguu ilikuwa inaanza hata kuuma, ikawa siwezi kunyanyuka. Lakini nilipofika hapa mpaka leo jana umeshangaa naruka ruka mpaka raha.
Kwa hiyo sasa uko vizuri na mziki unacheza huko juu.
Kwa raha zangu nimecheza mpaka na mzungu pale, nimecheza mpaka raha.
Ah, umecheza na mzungu Maria.
Naringa.
Mzungu anaitwa Maria yule. Ongea naye vizuri, unaweza ukaenda Sweden.
Kanisa kishanipiga picha akasema nataka niende kwetu.
Mama.
Kanitoa picha, tumechukua namba yangu mpaka sasa hivi niko huru, nasema yeye nimepata baba mwingine, mama na mwingine hapo.
Na unataka baba mama?
Nataka na baba na mama. Sasa mbona ni sina wa baba? Sasa nikipata baba kama mama alivyonipenda, nimeshukuru sana leo. Nikasema ndivyo nilivyokuja kwa kweli nimepata kupendwa.
Mara pa umepata mzungu.
Nikapata mzungu. Akaniambia njoo tucheze, tukacheza pale tukashikana vidole pale, baadaye akaniambia nikupiga picha. Akanipiga picha asubuhi tena tukamalizana. Sasa tukaenda pale kaza nakunywa chai unywe, ndo nakuja huko sasa.
Kwa hiyo hapa nikikusogelea unanukia mzungu mzungu.
Hapana, siwezi kunukia mzungu. Hajapaka mafuta.
Asante sana mamangu, kuwa na amani.
Amina kubwa.
Asante.
Yaani nashukuru hicho kilichofanyika kwangu. Napenda hivyo niwe hivyo. Nataka sasa nitamani hata nipate hata nami usafiri. Sasa Mungu anipe hata pikipiki tu basi.
Utapata.
Amina.
Si unaamini lakini?
Nimeamini, mbona nimepona, nimeamini. Macho nimepona, nimeamini.
Na wewe pikipiki upate, unapata gari jamani. Kwa nini pikipiki?
Amina kubwa. Alivyoongea hivyo kaongea mara utapata gari.
Umeona?
Sasa hiyo nilikuwa nasema tu pikipiki kwamba nipate hata kidogo nikiendesha. Gari nitakubali nayo. Kwa nilianza muda mrefu nilipokuwa nimebatizwa hapa kwa Baba Joshua kwenye maji mengi.
Ndio.
Niliibuka sasa utapata gari.
Umeona?
Nikaanza kuparalyze, sijapata gari mpaka sasa hivi bado na.
Unapata, si ushaambiwa mama? Lazima upate.
Amina.
Wewe huoni mpaka nywele zina dawa hizo unafikiri mchezo?
Amina. Niliwekwa na mama tu mpendwa, watu kama yule msichana kama yule anasaluni anasema mama njoo nikuseti tunaenda kanisani.
Umenipita hadi mimi.
Kaniseti vizuri kama umependa. Nilikuwa nimekupeka na plastiki nikapendeza vizuri.
Na lipstick.
Nikamwambia nipendeza vizuri sasa juzi.
We Mungu. Haya, anayetusikiliza na vinguo Jamani.
Hata vinguo wananipa vyote. Viatu hivi. Kwa sababu mama hapa nilikuwa sina
Mama umepiga clocks. Inaitwa clocks.
Napenda hiyo. Tena nikipenda nafanya kubonyea bonyea.
Jamani. Haya, unayetusikiliza kupitia Nunu FM, Victor, nadhani unatusikia vizuri kabisa.
Raha tu.
Kabisa kabisa.
Unasikia raha iliyopo huko eh? Unasikia raha iliyopo?
Kabisa kabisa kabisa, mama naona ana shangwe.
Nani unatokea wapi?
Naitwa Salima Ali, natokea Chalinze.
Chalinze. Tuambie mama, Mungu amekufanyia nini?
Mungu amefanyia mambo makubwa hapa, na furaha isiyo hata na kifani Kwa sababu nilikuwa naumwa mimi, hata kusimama hivi nashindwa, siwezi kushika chochote, nakula kitandani, mwili unauma, kila sehemu inauma, sina kiungo kilichokuwa kamili, mgongo, miguu, mwili unakufa ganzi.
Kabisa. Ndio.
Lakini baadaye nimekanyaga madhabahu ya Nabii Joshua, sasa hivi ni mzima kabisa, sina ganzi, sina moyo, sina nini, naweza kukimbia, nafanya shughuli yoyote.
Najua wakati Najua wakati unaumwa nywele zilikuwa hazisukwi.
Kwa hiyo na furaha sana. Nisuke kwanza, na kwanza hata kuoga mtu aniazimishe, sitamani hata kuoga.
Lakini sasa hivi mama unanukia perfume.
Yani naoga.
Mama unanukia.
Yani narukaruka, yani nina furaha sana kwa kweli.
Najua wanaomtazama kupitia Sauti ya Uponyaji hapo wanaona ninachokiongea. Mama amesuka, amependeza, mama ana nuru. Lakini anayetusikiliza kupitia Nunu FM nimwambie tu kwamba mama tuko naye hapa ameng'aa jamani. Unao nini cha kuwashuhudia wanaokusikiliza muda huu?
Mimi kwa kweli Nawashuhudia watu wa sehemu mbalimbali. Kwa kweli wasikae na shida yoyote na matatizo yoyote. Hapa kwa Nabii Joshua ukifika, shida yoyote imeisha, yaani kesi yako imeisha ukikanyaga tu.
Kesi imeisha.
Tunasema case closed.
Kesi Zimeisha.
Imeisha. Zimefungwa.
Zimefungwa, hakuna tatizo. Ukitoka huko ukirudi unadunda.
Haya.
Hivi tumechukua maji haya, tunaenda kwa nguvu za kuwapiga. Yaani wachawi hivyo wanalalamika maji yanakuja.
Naenda kuharibia.
Kwa sababu anaona kuna moto unaokuja huko. Yaani akifika haya leo mchawi anatetemeka.
Ni kuharibiwa.
Yaani tuharibu tu. Ndio maana tunabeba lita 10 tunataka kuwaunguza kabisa. Yaani hawa hawana thamani kwetu. Wapigwe tu kupitia maji.
Asante sana. Naamini mmeyasikia haya na uwezi amini kila niliyokuwa nikiongea naye leo anaongea kwa tabasamu, anaongea kwa furaha kubwa kwa sababu ya ule ukombozi ambao umeenda kufanyika jana. Umekomboa familia yako lakini?
Yaani nimekomboa. Yaani nikirudi huko naamini familia yangu imekombolewa kabisa.
Baba yupo?
Yaani yupo. Yupo.
Watoto kabisa.
wapo Kabisa.
Kwa hiyo sasa hivi ni unatamba.
Yaani sasa hivi natamba.
Tukuite mama wa kutamba.
Mama wa kutamba.
Asante sana. Victor, una yako?
Habari njema, sijui wewe.
Salama kabisa mama, mbona unatabasamu la taratibu?
Kawaida, maana kwanza sikutegemea kama nikifika kwenye madhabahu ya mtumishi Joshua. Mimi nilianza kuponywa tokea tarehe kama sikumbuki tarehe 10 na 20 na ngapi ile mwezi wa kwanza alipokuja nabii Joshua katika kijiji cha Diombo. Jamani, kwanza kwa majina mimi naitwa Teresia Fidelis alimaarufu Diombo Bangasaka.
Diombo Bangasaka.
Kwa Bangasaka. Mimi nilikuwa na matatizo ya kichomi. Yale matatizo ya kichomi ni miaka ambayo haitabiriki. Lakini namshukuru Mungu nilianza kuponywa toka alipokuja mtumishi Debora. Alipokuja mtumishi Debora nilianza kufunguliwa, alivyokuja na mama nabii nikafunguliwa pale, nikaanza kujisikia amani ndani ya nyumba yangu, amani katika moyo wangu. Nikasema haiwezekani mimi mpaka nikamuone mtumishi nabii Joshua. Na saizi hapa nimefika kwa nabii Joshua, naona mpaka nitakapotoka hapa na familia yangu nimeikomboa na itakombolewa yote Namshukuru Mungu kwa kweli.
kabisa.
Kitu kikubwa watu nawaambia kumwamini Mungu. Umwamini kwa imani, pasipo imani huwezi kupona, kwa sababu hata unapochuma mjani useme Mungu nataka nichume mjani huu nipone, kwa imani utapona. Na mimi kwa kufika katika madhabahu ya Joshua naamini kabisa nimepona.
Amina.
Sio nitapona, nimepona.
Amina.
Amina, amina.
Asante. Sasa kwa niaba tu ya wanaotutazama kupitia Sauti ya Uponyaji na kwa niaba ya Nunu FM, unaweza kuambia nini kutokana na huduma uliopata tangu umekuja hapa? Kuna kitu chochote kile unaona kama hakiko sawa?
Mimi nawaambia kwa kweli, hapa ukifika umepona, matatizo yako utayaacha barabarani kwa Lung'wawa. Utakaposhuka tu yale matatizo yote utakuwa umeacha pale, ukifika huku ni uponyaji tu Kwa hiyo mimi nawakaribisha wenye matatizo yote wasije wakafikiria kwamba mimi hili tatizo la muda mrefu aliishi.
kabisa. Okay.
Mimi nimeumwa ubavu kwa miaka mingi isiyotabirika, nazaa watoto wote, lakini mimi ubavu unanisumbua. Lakini namshukuru Mungu sasa hivi nashika jembe.
Asante. Asante sana mtumishi wa Mungu Victor. Mimi nimezungumza.